Yeah. Sijamtaja. Bwana, tuko na Fimbo TZ. Bwana, kumbuka kwamba ni BVP channel yako pendwa online ambapo kila siku inakuletea mambo kibao sana, lakini leo tuko na babu kubwa msanii kanda ya Ziwa. Kumbuka tu bila kusahau kwamba tuko kwa Beauty Boxing Salon. Hao basi wameweza kutuwezesha kufika maeneo haya na kuweza kukamilisha jambo letu kubwa sana. Hawa bwana wanadili na mambo mengi sana katika kutengeneza nywele za kila aina, dread zile, kutengeneza maharusi, kufanya mambo mengi kemkem, swala zima la urembo. Ukifika hapa wako mkabala kabisa na chuo cha Mount Meru cha zamani, lakini sasa hivi hapa ukifika maeneo ya kuna kiwanja cha mpira wana play sana usiku, basi ukifika hapa unakuta hawa watengenezaji wa mambo mengi mengi sana kuhusiana na wewe unaitaka kupanda kupendeza kutoka Chicha Beauty Box Saluni. Basi fika hapa utaweza kupendeza vizuri sana. Ila tu kumbuka ukiwa na mimi Senko aka Jogoo Falasi Mweupe, nikiwa katika moja ya interview kubwa sana, nikiwa na huyu Fimbo TZ hapa Tanzania. Basi moja kwa moja tutaanza mtanange wetu hapa. Mambo vipi Fimbo?
Kama kawa.
Alida, naona leo umeniletea kitu babu kubwa sana.
Shwari kabisa. Hatari baba.
Na kipindi cha nyuma tumefanya interview bwana Fimbo, ulikuwa unajiita Fimbo, lakini naona kuna kitu kingine kimeongezeka pale. Why?
Kawaida kabisa, hayo ndo maendeleo menyewe kuongeza jina mbele. Mimi najikubali sana.
Fimbo, karibu sana bwana. Kwanza wasalimie watazamaji wetu wa BVP, wamekumisi sana, walikuwa kimya, hatusikii ngoma, sijui tatizo lilikuwa nini.
Kawaida tu, changamoto za maisha hizi. Ndio maana ifanya kuwa kimya kidogo, unapokuwa kimya unaandaa kitu kizuri.
Tukasikia kwamba umeoa au majukumu ya mke labda yalikuwa amekubana sana, ndio maana tukupata vibao vipya tukabidi tukumisi kweli kweli.
Hapana, sio kweli. Kwa sababu ni kitu kikubwa cha kufanya hivyo, maana nimekaa kimya kutengeneza kitu kizuri. Sio kwamba ni muda kila mtu anakuwa ananiona, japokuwa nimekaa kimya muda mrefu, kila mmoja anaongea lake, lakini mimi asilimia kubwa kwenye kichwa changu ni kuwa naandaa kitu kizuri. Yeah.
Fimbo, saizi una ngoma ngapi sasa? Maana umekaa kimya sana, lakini nilikuwa nikipita huku na huku nasikia kwamba unaandaa ngoma. Kwa sasa una ngoma ngapi kali hot?
Kwa kweli kwa sasa hivi nimekuja kitofauti sana na nimekuja na idea nyingi za kila aina ya nyimbo, nimetengeneza mpaka singeli. Kwa hiyo yani nimetengeneza vitu vikali na imani kabisa watu watavipenda, waliokuwa wamemisi wa washabiki zangu pia watakipenda.
Hizo ngoma ulizozitengeneza kama singeli nini, umeshazitoa studio au bado ziko studio?
Baadhi ziko studio sijatoa, ila kwa hapa nimekuletea ngoma moja inaitwa Sijamtaja.
Sijamtaja, yes, nimeipata bonge la ngoma. Ulifikiria nini kutengeneza ngoma hii kali Sijamtaja? Mimi mwenyewe mwanangu lina vibe sana, limenishika. Vipi? Sijamtaja, nani huyo hujamtaja?
Sijamtaja tu kwa sababu yani sikutaka kumzungumzia mtu, ila niandika Sijamtaja, ni nyimbo nzuri. Kwa hiyo kila mmoja at least aliyosikia hiyo nyimbo Sijamtaja, kila mmoja ameikubali sana. Ni nyimbo.
Mimi ninachojua kwamba unapotengeneza kitu kama mziki vile au sio idea inapokuja, panakuwa kuna sababu, au unaweza kuwa labda studio tulikaja vibe, aidha kuna sababu ukasema sijamtaja, au kuna mtu ameongea kitu fulani mimi sijamtaja, ndo ngoma ikaja, au ilikuwaje kuwaje?
Unajua hakuna mtu hajahusika kwenye masuala ya mapenzi. Kila mmoja amepita kule. Kwa hiyo unapokuwa kidogo feeling za mapenzi ilikuwa imekuingia kichwani na ukawaza vitu vingi, ni idea tu, unatengeneza idea kama msanii, unatengeneza ubunifu, ila ndo unaandika ngoma Sijamtaja. Sijamtaja sio kwamba nimezungumzia labda kwa mimi kichwani kuta, inaweza kuwa sio mimi, kuna mwenzangu kisha ikumkuta. Kwa hiyo ndo maana nikaandika Sijamtaja akaja ghetto. Lakini baadhi yote nalenga mapenzi tu, ndo maana nikaandika Sijamtaja. Kwa hiyo sikuweza kutaja jina la mtu.
Kwa haraka haraka unaweza ukawaambia mashabiki wako una ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi na ngoma 8.
Ngoma 8. Sio chache hizo bwana Fimbo.
Ndogo sana, yani natamani mimi nipate zaidi zaidi na zaidi, ila kikubwa ni kuomba tu Mungu nipate support, na nashukuru Mungu kwa mashabiki nilionao sasa hivi wananisupport kiasi fulani. Kwa hiyo nawapoona kidogo naanza kupiga hatua.
Fimbo ni msanii wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava na unaimba staili nyingi sana. Lakini katika nyimbo zako hizo zote 8, patakuwa kuna nyimbo moja ambayo unasema da, hii nyimbo, yani wewe mwenyewe unajikubali, yani hii nyimbo mimi nilifanya. Yani hii nyimbo, yani mtu aniambii kitu, yani nyimbo mimi nilifanya. Ni nyimbo gani kati ya nyimbo zako zote 8?
Wewe.
Wewe. Bwana, hii ndio nyimbo anayoikubali wewe. Kwa nini unaikubali?
Kuna vipi mle ndani, kuna vitu gani ambavyo wewe vilikufanya kwamba useme hii nyimbo mimi nimefanya, nimeandika na ikubali?
Haya, yani wimbo wa wewe, yani kifupi wewe, nyimbo imeandika wewe na inakuhusu wewe. Kwa hiyo yani kuna vitu vimeongezea sana kwa kuweza wewe. Kwa hiyo utajua kwamba hivi wewe ina maana gani, ila ukija kuisikiliza ukaisikiliza kwa makini utajua ina kitu gani kizuri, kwa sababu hadi producer mwenyewe anasema yes dogo, huu ubunifu uko vizuri sana. Kwa hiyo nyimbo nimeandika wewe ina maana kubwa sana na pia ina ujumbe ndani ya hiyo nyimbo. Wewe imehusiana ni masuala ya mapenzi, lakini ni nyimbo nzuri inachezeka kila sehemu, watoto wanaweza kuikariri kwa wepesi.
Tukirudi tena papo kwenye hizo nyimbo zako 8, kuna nyimbo ambayo uliitengeneza ikakuinspire ukasema da, acha ni kazi niendelee, kumbe mimi watu wananikubali. Yaani kuna nyimbo unaitengeneza watu mashabiki wako wale wanakukubali kinyama, bwana hapa da wewe naomba bwana, fimbo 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 hivi fimbo. Nyimbo gani hiyo ambayo unaikumbuka kwamba ilikufanya kwamba ukaze hata kama ukiteteleka kidogo, lakini mimi nitakaza kuona kuna kipindi nilifanya nyimbo fulani?
Tabibu.
Tabibu. Nyimbo ile ambayo tulikutana siku fulani tukafanya interview ya kwanza, Tabibu. Hebu nieleze mawili matatu tu, Tabibu ilikupeleka paka wapi ukasema kweli acha ni kazi?
Tabibu, mimi niliimba Tabibu kwa sababu ni hisia. Hiyo ni kweli kabisa, hisia Tabibu, ndio maana niliamua kuimba. Ni nyimbo ambayo mimi ilinigusa binafsi. Sikulenga kwa mtu fulani au kwa mtu fulani, yani imelenga mimi kama mimi. Ndio maana nyimbo hiyo kila mmoja hapo kuja kuisikiliza Tabibu, kila mmoja anasema mbona uliongeza hiki hiki. Najua nilianza kwanza kabla ya kuitoa, baadhi ya mashabiki ambao niko nao karibu pia na uongozi nionao wanaisikiliza kwanza ile nyimbo imekaa au haijakaa. Kwa hiyo tunashauriana sisi kama sisi. Kwa hiyo ndio hapo kwa ukisikiliza mashabiki kia kuna group letu pia la mashabiki tulionao, unapokuwa tunasema yes haijakaa vizuri, natakiwa kila mmoja anachangia wazo lake. Kwa namna kutengeneza Tabibu ni nyimbo nzuri, pia imenipa ni ule umuhimu kubwa sana wa kutengeneza tena nyimbo, kwa sababu hawakunivunja moyo. Baadhi walikuwa wanasema hajui, kuna wengine wanasema anajua, lakini asilimia kubwa comment akazi.
Kwa sasa una nyimbo 8, tunaweza kusema hiyo inaweza ukatengeneza albamu. Vipi muziki wako sasa unauendeshaje? Au bado ndo unaandaa kwanza, tuseme kwamba unalima unasubiri kuvuna, au kupitia hizi nyimbo zako 8 kuna staili fulani zinakufanya kwamba wewe upate maokoto? Unauendeshaje muziki wako sasa?
Kwa sasa hivi muziki wangu nime-expire sana kwenye upande wa mtandao tu za kijamii, kwa sababu sijafanya kwamba hivi nimetengeneza muziki kwamba labda naanza kupata hela, hapana, bado siwezi nikasema kwamba naingiza kipato, hapana. Ila kwa sasa hivi nawajibika kutoa mimi, lakini na imani ipo siku nitapata zaidi ninachokitoa mimi sasa hivi.
Sawa, unawajibika kama wewe. Kuna kipindi tulifanya interview Bwana Fimbo, ukaniambia kwamba unafanya shughuli zako za hapa na pale ili ufanye mziki wako. Lakini siku hazigandi na siku zinaenda. Harakati zako sasa unazofikiri kwamba mimi mziki wangu nitaukokota hivi ili niweze kupata kipato, tofauti labda na mitandao ya kijamii, nafanya fujo gani, nafanya harakati gani sasa? Sasa sawa, hapa tunafanya interview watu watakuona wengi, si ndivyo? Tanzania paka na nje. Lakini je, harakati zako sasa za mziki, bwana, mimi huu mziki ndio mama baadaye ndio baba.
Bana, naweza nikakwambia kwamba mimi muziki naupenda kuliko kula. Asilimia kubwa. Yaani nakaa nafikiria sana, naumiza kichwa kikubwa, kuumiza kichwa, akili zangu zote zimelala kwenye muziki. Kwa hiyo mimi ninavyo imani kabisa asilimia kubwa nilipotoka na mpaka sasa hivi ninapojiona naenda kwenye level ya juu ambayo kwa hanijui sasa hivi ananijua. Si unaelewa, unajua ulipopita sana sana watoto wanatukalili sana kuliko watu wazima. Ndio maana inabidi kupiga sauti unapopita mtaa wa pili wa tatu unasikia fulani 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 yule, yani unajua kwamba kumbe hapa watu wameanza kusikiliza.
Umefanya staili nyingi sana za mziki. Ni staili gani ambayo unaipenda wewe zaidi kupita zote?
Yani kwa staili inayokuja, kipindi cha nyuma nilikuwa natengeneza muziki tu wa kawaida ambao uchezeki, lakini sasa hivi nimeingia kwenye muziki ambao unachezeka. Ni mfano mapiano na mapiano, sio mapiano, yani napiga kote kote, unaona?
Kwa hiyo mapiano unayakubali sana kuzidi staili zingine zote za mziki.
Hapana, najua kwa sasa hivi unapoangalia asilimia kubwa wanapenda muziki ule wa kuchezeka. Hawapendi ule muziki wa taratibu, hapana. Sasa hivi mapenzi ya kulia hayapo. Mtu anakuwa ameumizwa lakini anacheza muziki anafurahi.
Msanii gani unamkubali sana hapa Tanzania na ambaye anakuinspire wewe kwa mfano, huyo mchizi yani ananikosha, natamani kuwa kama yeye?
Kwa hapa Tanzania ambao kidogo walikuwa wananikosha sana ni
Sio kidogo, yani sio kidogo, yani ananikubali, namkubali yani.
ambao namkubali labda wa Kenya, Akon.
Wa Kenya.
Kenya.
Nani huyo?
Akon.
Akon.
Yeah.
Kwa nini unamkubali?
Sana napenda anavyoimba pia, na mimi napenda jinsi anavyoimba, ndio maana asilimia kubwa Nafanya mziki kama kwake.
Wewe hapa Tanzania hamna msanii ambaye wewe unamkubali kivile?
Wapo lakini wenyewe wana level za juu, alafu pia unajua nini? Wasanii wanaotuzidi sisi, yani tuseme wenyewe bado ndo wako juu sana, wanajisikia sana.
Unataka kuniambia kwamba sababu ya wao kuwa juu ndo hakuna msanii unayemkubali?
Staili zao tu, kwa sababu sasa hivi nyimbo ukisikia nyingi wanaimba nyimbo za kitoto sana. Unasikia yes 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 yes, nyimbo za kitoto I say.
Bwana huyu ni Fimbo, anakuambia wasanii wa Bongo wanaimba nyimbo za kitoto, yesa yesa yesa. Kwa hiyo yeye mashairi yake yanamata, yanaingia, yanagusa pale panapostahili mtu kusikia, au sio? Huyu ni Fimbo. Fimbo, la mwisho kabisa, watu wakitaka kukupata kwenye kupata nyimbo zako kama hii Tabibu, nimtaje nini, wanafanyaje fanyaje sasa ili wakupate, wapate nyimbo zako, wapate huduma yako, wapate sauti yako?
Wanaipata kwenye YouTube, wanaandika Fimbo TZ, Instagram Fimbo TZ, TikTok ni Fimbo TZ, napatikana pote.
Na kwa mfano akitokea mtu anahitaji kukusapoti, kwa sababu nafahamu hauna manager,
Najimanage mwenyewe tu.
unajimanage wao, wewe uko vizuri. Au ukimpata manager ambaye anahitaji kukupeleka mbali zaidi, vipi, uko tayari?
Yaani niko tayari.
Sio kwamba baadaye utakuja uwasumbue. Anasema wasanii waga namna gani, vipi mna change baadaye ukianza kuzungushwa ukapewa gari nini, kiburi, njoo utengeneze nyimbo, una saa 4 hiyo unafika saa 6 usiku, mapozi sana nini, mwisho wa siku unaona kwamba mdao ni mkuda. Au utakuwa hivyo?
Hapana, sio kweli.
Unatamani kufanya ngoma na msanii gani hapa Tanzania?
Kwamba Tanzania yupo, ila siwezi kumzungumzia kwa sasa hivi. Yupo na ni maarufu tu, na tumeshakaribia kufanya naye collab, tumeshatengeneza kila kitu, lakini sasa sitaki kuizungumzia hapa hapa.
Hapa Bongo.
Hapa hapa tu yupo, lakini siwezi
Kwa hiyo umetuficha tuje tufanyiwe kama surprise vile, si ndivyo?
kama kawaida.
Wewe mkali, tuonyeshe basi hata kidogo ni nani. Wewe tuambie basi hata herufi ya mwanzo.
Siwezi kawambia.
Wewe mwanangu mchoyo huyu jamaa, hataki tukae attention. Aya, unawaambiaje mashabiki wako wategemee nini makubwa yapi kwenye muziki wako?
Bana, mimi naomba mashabiki zangu waendelee kunisupport na wategemee kitu kizuri kutoka kwangu kuanzia sasa hivi. Mungu atuzidishie tu uzima wa kutosha, ila na imani watapata kitu kizuri kutoka kwangu.
Bwana, huyu ni Fimbo TZ, anafanya ngoma za Bongo Flava Tanzania, ila yeye anaishi Mwanza, kanda ziwa, kwenye jiji la Miamba. Bwana, leo tulikuwa naye. Kumbuka ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe, ambaye anakuendeshea kipindi hichi kupitia BVP channel yako online. Ila usisahau tu kusubscribe uwe wa kwanza na kuweza kujipatia burudani kibao. Bwana Fimbo, tuko pamoja mwanangu.
Naam. Haina noma.
Kaza.
Kama kawaida.
Kaza.
Napambana mzee.
Haina noma, tuko pamoja.